Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora ya usogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza tano notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya msanii Gigy Money bana kuunga mkono kauli ya dada taifa of the from Marekani. Hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana. Hii ni baada ya Mange bana siku ya jana kuzungumza kusema kwamba haitakaa itokee kamwe Diamond na Zuchu kufunga ndoa na kutoa sababu ambayo imepelekea kusababisha ye Mange Kimambi kuzungumza hayo ya kwamba haitakaa itokee Diamond na Zuchu bana kufunga ndoa, japokuwa Diamond mara kadhaa amekuwa akitangaza kwa mitandao ya kijamii kwamba atafunga ndoa na Zuchu tarehe fulani tokea mwaka jana, lakini hata mwaka huu Diamond alitangaza kusema kwamba atafunga ndoa na Zuchu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tukija tukasikia kwamba alibadilisha kusema kwamba atafunga ndoa na Zuchu mwezi wa sita, na wengi wamekaa kusubiri kuona kwamba huenda ni kweli Diamond atafunga ndoa na Zuchu mwezi wa sita, kwa sababu huu mwaka bana wasanii wengi sana wameuanza vizuri kwa kufunga ndoa. Tumeona mwanadada Hamisa Mobetto amefunga ndoa na Aziz Ki, tukaja tukaona bwana mkubwa Jux amefunga ndoa na Nigeria wake. Tumeona siku ya jana Rayvanny Vanny Boy naye pia ametangaza kufunga ndoa na mke wake Faima. Kwa hiyo huenda huu ni mwaka wa baraka kwa baadhi ya wasanii kufunga ndoa, na ndio maana hata Diamond aliweka wazi kusema kwamba unapofika mwezi wa sita wa mwaka huu lazima atafunga ndoa na mwanadada Zuchu. Sasa baada ya Diamond kuzungumza hayo bana, maneno yalikuwa mengi sana kumtoka jamii kutokana na hizi vuta nikuvute ambazo zinaendelea hivi sasa kwenye familia ya mama yake na Zuchu. Hapa namzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, lakini pia kwenye familia ya mama yake na Diamond hapa namzungumzia Mama Dangote aka Bibi Sandra, kwa sababu wamekuwa na vuta nikuvute sana kwa mtoto jamii kama vile kutotaka hivi kumuona Diamond akifunga ndoa na mwanadada Zuchu. Sasa mashabiki wamezungumza mengi sana kusema kwamba itakuwaje kama Diamond kweli atafunga ndoa na mwanadada Zuchu wakati familia zao zote mbili imeonekana kwamba kama vile hazina ushirikiano mzuri. Sasa bidada Mange Kimambi siku ya jana alitoboa siri kwa kusema kwamba sababu kubwa ambayo inapelekea kusababisha bwana Diamond na Zuchu kutofunga ndoa ni kwamba mamake na Diamond, hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote, hataki kabisa hata kumsikia Zuchu kuwa katika maisha ya mtoto wake Diamond. Na wote tunafahamu kwamba mamake na Diamond Bi Sandra aka Mama Dangote mara kadhaa amekuwa akimpangia wanawake wa kuoa bwana mkubwa Diamond. Hata kipindi ambacho Diamond yupo katika mahusiano na mwanadada Hamisa Mobetto, tuliona mamake Diamond alikuwa akimfanyia figisu figisu za kutomtaka mwanadada Hamisa Mobetto katika mahusiano na Diamond, mpaka tukaja tukaona kwamba Diamond alipompatia ujauzito Hamisa Mobetto maneno alikuwa mengi sana, kufikia hatua mtoto alipozaliwa mamake na Diamond alimkataza mtoto wake asishiriki kwa chochote kwa huyu mtoto wa Hamisa Mobetto. Hapa namzungumzia mzee mzima Dylan bana, tuliona Diamond kama vile alimsikiliza mamake hivi kutomhudumia huyu mtoto, na mpaka hivi sasa bana hana mpango naye. Ukiachana na mwanadada Hamisa Mobetto, tuliona mrembo Tanasha Donna wakati yupo katika mahusiano na bwana Diamond, mambo alikuwa mengi sana kwa mamake na Diamond, lakini kwa upande wa Tanasha Donna bana, mamake na Diamond kama vile alikuwa akimpenda hivi, na Diamond yeye ndio alikuwa ampendi mwanadada Tanasha Donna. Kwa hiyo kwa upande wa Tanasha Donna, Diamond yeye ndiye ambaye alitengeneza mazingira ya kumuondoa Tanasha Donna. Lakini kwa kipenzi cha Mama Dangote, hapa namzungumzia mrembo Zari the Boss Lady bana, leo kesho mamake na Diamond anatamani mtoto wake arudiane na Zari kwa sababu kiukweli ni miongoni mwa wanawake ambao amekuwa akiwapenda sana. Mara kadhaa mamake Diamond amekuwa akizungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Zari ndiye mwanamke wa Diamond na hata iweje inatakiwa Diamond arudiane na Zari kwa sababu kiukweli waliendana kweli kweli. Ni kauli ambazo amekuwa akizungumza mara kadhaa mamake na Diamond kuonesha namna gani ambavyo anampenda mwanadada Zari the Boss. Na hata kipindi ambacho Diamond anaanza mahusiano na mwanadada Zuchu, mamake na Diamond bana alikuwa akimwambia Zari atoke South Africa aje huku Tanzania, aje kwa mama Dangote. Lengo na nia tu ionekane kwamba ni namna gani ambavyo yeye anampenda Zari the Boss Lady kuliko mwanadada Zuchu, ili Zuchu aweze kuumia aondoke kwenye maisha ya Diamond. Mamake na Diamond bana amefanya mengi sana kutengeneza mazingira ya kutaka kumuondoa Zuchu kwenye maisha ya Diamond, lakini kama vile Zuchu amekuwa mfupa mgumu hivi, mara kadhaa anapotakiwa aondoke kwa Diamond amekuwa akiweka kipingamizi, amekuwa akiweka ugumu ili asiweze kuondoka kwa Bwana Diamond, japokuwa mama yake na Diamond amekuwa kama hamtaki hivi mwanadada Zuchu awe katika maisha ya Diamond. Mange pia ameendelea kuzungumza kwa kusema kwamba sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha mama yake na Diamond kutomtaka mwanadada Zuchu ni kwamba kwanza, Zuchu anatumia nguvu za kishirikina kumfanya Diamond ampende, lakini pili, Zuchu bana maisha yao yeye na mama yake kama vile yamekuwa magumu hivi. Kwa hiyo ameona kwamba walipokuwa kwa bwana mkubwa Diamond ndipo hapo ambapo waweze kujipatia maokoto. Kwa hiyo wamemfanya Diamond kama shamba la kipato hivi.
Kujipatia maokoto. Hiyo ndio sababu nyingine ambayo inamfanya mamake na Diamond bana amchukie mwanadada Zuchu. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mamake na Zuchu, bibi ya DJ Omar Kopa, mara kadhaa amekuwa akijipiga kifua kuonekana kwamba mtoto wake Zuchu pale tokea aje Wasafi amekuwa kama muhimili wa Wasafi, kwa maana kwamba timu nzima ya Wasafi inamtegemea Zuchu aweze kusukuma gurudumu la WCB, kwa maana kwamba wasanii wa Bwana Mkubwa Diamond hawa wa kiume kama vile wafanyi poa hivi kumshinda mwanadada Zuchu. Kwa hiyo inaonekana kwamba Zuchu kama vile yeye ndio kila kitu pale Wasafi, endapo kama itatokea Zuchu akaondoka pale Wasafi hakutokuwa na Wasafi. Hichi kitendo bana kiukweli imekuwa kikimuumiza sana mama yake na Diamond, kuonekana kwamba yeye Zuchu ndio kila kitu, na ndio maana hata juzi kati hivi mama yake na Diamond alizungumza kusema kwamba kama Zuchu anaondoka Wasafi aondoke, alafu aone kwamba kama Wasafi itakufa. Hizo ndio sababu ambazo zinapelekea kusababisha bana mama yake na Diamond kumchukia mwanadada Zuchu, kutotaka awe katika maisha ya bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba umaskini ambao walikuwa nao, wanaamini kwamba Diamond ndio sehemu ya maisha yao. Lakini pia ukiachana hilo, Zuchu anatumia nguvu za kishirikina. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mama yake na Diamond, amini na Zuchu tokea Zuchu awe katika maisha ya bwana mkubwa Diamond, wanaamini ya kwamba Zuchu ndio kila kitu pale Wasafi, kwa maana kwamba endapo kama Zuchu ataondoka Wasafi hakutokuwa na Wasafi pale. Ni kitu ambacho kimekuwa kikimuumiza sana mama yake na Diamond. Hizo ndio sababu ambazo mwanadada Mange Kimambi alizungumza kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kutrend kwa jamii na kusema kwamba haitakaa itokea hata siku moja Diamond na Zuchu wakafunga ndoa, itafikia hivi vitu kwamba wanatangaza, mwisho wa siku haiwezekani. Lakini pia baada ya kuzungumza hayo bana, tumeona siku ya leo kupitia ukurasa rasmi mwanadada Gigy Money ameamua kuruka live na kuweza kuunga mkono kile ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi, japokuwa hakuonesha moja kwa moja kwamba ameunga mkono kile ambacho amekizungumza Mange Kimambi, lakini kulingana na hizi kauli ambazo amezungumza mwanadada Gigy Money imeonyesha tu dhahiri shahiri kwamba ameunga mkono kile ambacho amekizungumza dada wa taifa all the way from Marekani. Labda tu nikusogezee hiki ambacho alikizungumza mwanadada Gigy Money kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, kwanza aliruka live alafu baadaye akaja akapost ka video kupitia Insta story yake. Gigy Money alizungumza kwa kusema ya kwamba huwezi kufunga ndoa na mwanaume ambaye familia yake haikutaki. Upande wa mwanaume ukiona unaweka kipingamizi wewe kuolewa, basi fahamu ya kwamba hakutokuwa na ndoa hapo, na hata kama itatokea ndoa basi itakuwa ni vigumu sana wewe kuweza kuishi kwenye hiyo ndoa kwa sababu familia haikutaki wewe, umekuwa ukilazimishwa, umekuwa uking'ang'aniza ili ufunge ndoa. Itoshe tu kusema kwamba huyo ambaye unamng'ang'ania mimi namfahamu vizuri na nilianza mimi kabla ya kwako, na nimemuona kwamba ni miongoni mwa wanaume ambao kiukweli kwanza kabisa wanapenda kiki za mitandao, lakini pia wanapenda kutengeneza mazingira ya vitu ambavyo hawana. Lakini vingine ni kwamba amekuwa akipenda sana kusujudiwa. Sasa ni mwanaume gani ambaye anapenda kusujudiwa? Anayesujudiwa ni Mungu tu, lakini sasa yeye anatengeneza mazingira ya kutaka kila mtu amsujudie, na nikwambie tu kwamba unapoteza muda wako, hataweza kukuoa. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Gigy Money kuonekana kwamba ni moja kwa moja ametuma salamu tu kwa mwanadada Zuchu ya kwamba Diamond hataweza kumuoa, atamchezea tu na kumwacha. Ni jambo ambalo kiukweli imekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho tunaweza kuzungumza kuhusiana na hili ambalo tumekusogezea kumhusu mwanadada Gigy Money kuunga mkono kauli ya mwanadada Mange Kimambi? Unaamini kwamba ni kweli Diamond hataweza kufunga ndoa ya mwanadada Zuchu kutokana na familia zao mbili, kwa maana kwamba upande wa mama yake Zuchu lakini pia upande wa mama yake na Diamond kama vile hawana mazungumzo mazuri? Mdrop ya comment hapo chini kwenye comment section kama unaamini kwamba Diamond atafunga ndoa na mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba hatawasikiliza wazazi wao. Baada ya kudrop ya comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.